IGP Sirro amewaeleza wajumbe wa kamati hiyo kuwa licha ya kufanikiwa kuwadhibiti wahalifu kwa kiwango kikubwa na hali ya usalama nchini kuwa nzuri, bado anakabiliwa na jukumu kubwa la kuwadhibiti wengine akiwemo na Bitito. Ameongeza kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vina kazi kubwa kufuatia kukamatwa kwa kundi la vijana wapatao 60 wakiwa msituni nchini Msumbiji, huku wengi wao wakitajwa kuwa ni Watanzania.
Lakini bado tuna changamoto kwa sababu wengine kama mlivyosikia nilikuwa nazungumza vyombo vya habari, baadhi ya ndugu zetu wengine wamekimbilia maeneo ya Msumbiji, na hapa ninazungumza leo kwa tunaongea na IGP wa Msumbiji, wamekamata takriban vijana 60 wakiwa msituni, lakini wengi wao utaona ni Watanzania.
Akitoa taarifa ya kamati, mwenyekiti wa kamati hiyo na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salim amempongeza IGP Sirro kwa kufanikiwa kuwadhibiti wahalifu katika mkoa wa Pwani.
Lakini pia nikupongeze kwa kusimamia maadili kwa ujumla wake katika kila nyanja. Tumeona kwenye maeneo hata ya uchangudoa, tumeona hata mnaendelea sasa hata wanamuziki namna wanavyotakiwa wavae katika sura ya maadili. Kufanya mambo haya kunaleta baraka kwa nchi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mchungaji George Fupe ni makamu mwenyekiti wa kamati hiyo, ameyataja mambo ya kuzingatia katika suala zima la kudumisha amani kuwa ni kusimamia haki, kupendana na kujali wengine pamoja na kufanya kazi kwa unyenyekevu.
La kwanza ni hilo la kutenda haki, kusimamia haki, ambayo ni jambo la muhimu sana. Ili amani iendelee kuwepo, haki itendeke, iendelee kutendeka, na ninyi viongozi kama mnavyosimamia, tunaona mambo yanaendelea vizuri, na tuendelee hivyo hivyo katika nyanja zote, kila mmoja katika nafasi yake kutenda haki.
Nao wajumbe wa kamati wakatoa michango yao juu ya namna bora ya kuweza kukomesha vitendo vya kihalifu na kudumisha amani nchini.
Sisi hatuwezi tukablock hizi picha za ngono au za nini, yaani huko zisifike hapa Tanzania.
Katika vita hivi ni vita, kwa sababu wahalifu nao wanapanga mipango yao. Sisi akina mama tushirikishwe kikamilifu.
Mwe wepesi kuwashughulikia watetea wahalifu. Juzi baada ya kukamatwa huyu bwana Tito, nikiwa nasikiliza Deutsche Welle, watu wakawa wanatoa maoni na ni Watanzania na wanasema natoka mahala fulani, halafu wanasema ana haki ya kuongea. Sasa nikasema hawa watu ni vizuri zaidi nao wawe wanashughulikiwa. Mtu anayemtetea mhalifu naye ni mhalifu tu kwa njia moja au nyingine.
Hii ni mara ya kwanza kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kukutana na kuzungumza na kamati ya amani ya viongozi wa dini tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo miezi 7 iliyopita. Amina Juma, ZBC.